Nairobi.
And now to Murang'a County, where President William Ruto, accompanied by his deputy Rigathi Gachagua and other leaders from the government, spent the better part of Friday launching and commissioning projects. The president once again defended his move to bring on board leaders from the opposition, saying that it was a way of achieving a broad-based government. As Clement Masombo now reports, Ruto also announced the dissolution of the new KCC board for allegedly failing to meet dairy farmers' expectations.
President William Ruto continued with his development tour of the Mount Kenya region, where he launched and commissioned various projects in Murang'a County. The president was in the company of his deputy Rigathi Gachagua and other leaders from government, including the new Energy CS Opiyo Wandayi.
Sasa hiyo stima mimi nimekuja hapa mahali inaitwa Marewa hapa chini. Nyinyi mnaelewa hapo chini hapo. Nimekuja kuanzisha hiyo maneno hapo. Hiyo Marewa hapo kwa kijiji, nani anatoka Marewa hapa? Sasa nyinyi stima mimi nimesema watu karibu 150 wawekewe stima bila ya kulipa pesa yoyote.
Mambo ya kahawa, rais aliniagiza, ninang'ang'ana na ile watu wanatuhangaisha. Na hii maneno ya kahawa mvumilie kidogo. Rais akituongoza, tumeweka pesa 7 billion shillings ya kulipa madeni yote ya societies yetu ya kahawa.
Speaking while addressing crowds at various stopovers, the president once again defended his move to include leaders from the opposition into his government, saying it was the only way to ensure every Kenyan participates in the reviving of the country's economy.
Si mnaona juzi nimesema wacha nitengeneze serikali ya Wakenya wote. Nimesema hakuna ya watu wengine kukaa nje wawe wananipigia makelele, wakuja hapa. Ama namna gani? Ndio kama ni kutafuta ushuru, tutafute sisi wote.
Nakushukuru sana. Umesema maneno ya kahawa. Tuweke bilioni 2 ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Ukasema tuongeze bilioni 3 ya Coffee Cherry Fund ya kusaidia wakulima wetu wa kahawa.
Hivi sasa watu wanalala kwa inpatient wawili wawili, so tunaongezea 2 wards, na wakati itamalizika, I know tutakuwa na changamoto za county kuweka equipment.
Political observers, however, say the president's visit could be a way of assuring the vote-rich Mount Kenya region that there is still unity between him and his deputy, whom a section of leaders from the Kenya Kwanza coalition have accused of not supporting some government policies and threatening to table a motion of impeachment in the National Assembly.
These are politicians. On the one hand, he may want to show the public like they are still together, but the signs are there. And for political purposes, he has to tag his deputy along so that it can appear to the public, yes, we are still working together, we are still together. Hakuna vita.
Clement Masombo, KTN News.